Karibu mwanamichezo, hii ni draw ya CAF ambayo imechezeshwa leo na Young Africans wamewajua wapinzani wao katika hatua ya raundi ya kwanza kuwania kufuzu kwenda kucheza hatua ya raundi ya pili, ambapo Yanga watacheza na ASAS kutoka Djibouti katika hatua ya awali. Mara baada ya kufuzu hapo, watakwenda kucheza kati ya Otoho na Al Merrikh ya Sudan. Mshindi kati ya mchezo huo basi atakutana na Young Africans katika hatua ya raundi ya pili ili kuweza kufuzu kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa hawa ASAS kutoka Djibouti ni akina nani, wameanzishwa lini, wana mafanikio gani, wamecheza ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho mwaka gani na mara ngapi, wamefika wapi katika ushiriki wao katika michuano hii ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup tangu kuanzishwa mwaka 2004 rasmi barani Afrika. ASAS imeanzishwa mwaka 1987, ndiyo klabu pekee iliyopata mafanikio makubwa ndani ya ligi ya Djibouti, ikiwa imetoa mataji ya ubingwa mara saba, mataji saba ya ubingwa ndani ya ligi ya Djibouti kwa maana ya Premier League, lakini pia ikiwa imetoa mataji matatu ya FA Cup ya Djibouti. Hivyo basi, na tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2022 walishiriki kombe la shirikisho barani Afrika, huku mchezo wao kwanza walicheza nyumbani dhidi ya AS Kigali ya Rwanda na wakatoka suluhu ya bao 0-0. Mara baada ya mchezo wa marudiano ASA dhidi ya AS Kigali ya Rwanda katika ardhi ya Rwanda, basi AS Kigali akashinda kwa bao 1-0, wakaondoshwa katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na msimu huu wamefanikiwa kwenda kucheza katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na moja kwa moja wameangukia kwa Young Africa ambao ni finalisti wa CAF Confederation Cup kwa msimu 2022 2023, ambapo Young hao walicheza fainali na USM Alger na wakapoteza kwa tofauti ya bao la ugenini. Basi Young Africa watakwenda kucheza na ASA katika mchezo wa kwanza ili kuweza kujua nani anakwenda kucheza katika hatua ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika na nani ataishia hapo. Na sasa kumbuka kwamba ukitolewa pale ndo basi hakuna tena kuangukia, kusema kwamba ukitolewa kwenye first round unaangukia kwenye ligi au kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa sasa hiyo shirikisho la mpira wa miguu Afrika kwa maana ya CAF wameiondoa hicho kipengele cha kumtoa mtu klabu bingwa akiwa amefeli anaangukia shirikisho. Kwa hiyo Yanga wanayo safari ndefu, Yanga wanahitaji kuandika historia kubwa, Yanga wanataka kufanya makubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa tayari wamekwisha acha alama kubwa na historia kwenye kombe la shirikisho kwa kucheza fainali na kurudi na medali za kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa sasa target yao kubwa ni kwenda kucheza zaidi kombe la klabu bingwa barani Afrika, ikiwezekana wakacheze hatua ya makundi. Na sasa kwa timu ambazo wanakwenda kukutana nazo, ikiwa ASA sio wenyeji wa hii michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni wageni katika michuano hii. Hivyo basi Young Africa ambao tayari wao katika misimu minne iliyopita walikuwa wakitolewa katika hatua ya raundi ya kwanza kwa maana ya raundi ya awali, na sasa wametolewa msimu uliopita katika raundi ya awali na sasa wameangukia katika hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika wakacheza fainali. Sasa wanataka kurejesha ufalme wao katika na kuacha alama katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ikumbuka msimu uliopita Young Africa waliweza kukusanya alama 20 na kuwasogeza kutoka nafasi ya 78 waliokuwa wakishika Afrika na hadi nafasi ya 18 kwa ranks ambazo CAF wametoa msimu 2022 2023. Unaweza ukaona Young Africans ambao walikuwa wana pointi 0.5, lakini kwa msimu mmoja wakaweza kukusanya pointi 20 kwa msimu mmoja na kuwafanya wapande juu na kushika nafasi ya 18. Msimu huu Yanga wanahitaji kufanya makubwa ili kuweza kuongeza pointi zao katika renki ya kombe ya CAF, kwa maana wanahitaji pia kuwasogelea wekundu wa Msimbazi ambao wanashika nafasi ya 9 wakiwa na pointi 35, ikiwa wao wamekusanya katika misimu mitano mfululizo iliyopita katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kila msimu wanaokota alama 5 kiasi kwamba wamefikia hizo pointi. Yanga wao walikusanya 20 katika msimu mmoja. Sasa hawa ASA wakiondolewa katika awali Katika hiyo hatua ya kwanza na Young Africa, mchezo wa kwanza utakuwa Djibouti, na baada hapo mchezo wa pili utapigwa Dar es Salaam, ambapo katika dimba la Benjamin Mkapa, na mshindi wa hapo atakwenda basi kukutana na mshindi atakayekuwa amepatikana kati ya mchezo wa Otoho kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Al Merrikh. Lakini pia katika mchezo huo wa Otoho na Al Merrikh, Otoho watakuwa nyumbani, wataanzia Kongo, wataenda kumalizia Sudani. Bingwa au mshindi wa jumla katika michezo yote miwili atakuja kukutana na wananchi Young Africa moja kwa moja katika hatua ya raundi ya pili, na mshindi wa hapo wa jumla atakwenda kucheza hatua ya makundi barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League Group Stage. Je, Young Africans msimu huu watafanikiwa kutinga katika hatua ya makundi ama wataishia pale ambapo wamekuwa wakiishia katika misimu minne mfululizo iliyopita, au kuacha na mwaka huu kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?